Jambo la kwanza ni washukuru baadhi ya madereva wanaoendesha bodaboda. Ilipofika saa 6, saa 5 usiku ya tarehe 20 na ya tarehe 19, kuna message ambayo ilisambazwa na mtu anajiita mwenyekiti wa bajaji na wa bodaboda usafiri na bajaji. Huyu bwana alisambaza message ya vitisho, alialika mkutano wa dharura kwenda Mkapa na akatoa sababu zake za msingi ambazo aliziweka, aliziona zina maana. Na bahati nzuri baadhi ya wamiliki wa bodaboda hizo na bajaji ndio wanachadema na wengine ni viongozi. Walitueleza tukiwa humu kwamba kuna hujuma inafanywa, pamoja kwamba umetupatia bendera ili tuende kugawa kwenye vijiwe vyetu ili washiriki kwenye maandamano, lakini cha ajabu kwa kutumia viongozi wetu wa serikali wa mkoa wa Mbeya wamelazimisha sisi wote tuingie kwenye kikao. Tumepewa kwa mara ya kwanza ukumbi wa Mkapa bure bila kulipiwa, ili mradi tu wote wahakikishe wako pale ndani, kusiwepo na mtu yoyote ambaye yuko barabarani ili akashiriki maandamano ya Chadema tarehe 20. Lakini walienda mbali, waliuliza kwamba kama tutashiriki namna gani tukipewa kesi mnatusaidia Chadema. Nilizungumza jana kwamba ikitokea mtu yoyote amesingiziwa kesi ni kwa sababu mkurugenzi na watu wake waliomtuma wametengeneza kesi ya kutaka kusababisha biashara yake isiende, tutasimama imara naye. Na anarudia kupitia chombo hiki, yoyote ambaye atapata tatizo linalohusiana na maandamano, aidha ulipandisha bendera, ulionekana uko na sisi, naomba ufike ofisi ya Chadema mkoa, ofisi ya kanda, utatukuta, tutasaidiana. Kama ni mambo ya kisheria, basi tunao watu wa sheria watashughulikia jambo hili. Lakini jambo hili liliinjiniwa na ugeni wa naibu waziri ili kuferisha maandamano yetu. Na hili naomba niwe wazi kabisa, kwa sababu bahati nzuri madereva na viongozi wanao wa daladala wao waligoma kwenda kwenye kikao hicho, na walipokubali, waliokubali ni wabajaji pamoja na bodaboda. Jioni wanapozungumza wanasema, mwenyekiti, tuliamua kwenda kule, lakini tuliyoyakuta kule ni ajabu, ni kunywa chai. Ninaposema kwamba imeandaliwa na naibu waziri kwenye ziara yake jana, pia alihakikisha wanavyuo wote wanakutana sehemu moja kikao ili wasishiriki kwenye maandamano hayo. Na baadhi ya walimu wamerusha message iko humu, wakasema bwana, tumeambiwa tuwaite wanavyuo wote, tutakwenda kukaa kikao pamoja na wageni waliotoka Ikulu kwa ajili ya kuweka mambo ambayo wanaamini wao yalikuwa ya maendeleo kwenye mkoa wa Mbeya. Lakini waliofika kule wanasema ilikuwa ni kunywa chai, ni kula chakula na maneno ambayo alikuwa anazungumza hayana maana yoyote. Lakini maana yao ni kwamba wapunguze gepu kubwa ili watu wasionekane kwenye maandamano. Sasa hizi nyama nilizosema ilikuwa boda boda zisije, bajaji zisije, daladala zisiwepo. Hoja yao ya msingi ni kwamba mkiacha hivi vinatembea vitasafirisha wananchi, watakwenda uwanja wa Ruanda Nzovwe kuwasubiri hawa viongozi. Kwa hiyo ili watu wasisafiri kwenda kule ni kuhakikisha hivi vitu ambavyo vinasafiri visiwepo barabarani. Lakini Mungu mwema, ujumbe umefika. Chadema sio mpango wa mtu wala sio mpango wa mkurugenzi, na hamna mtu anaweza kaiua. Chadema ni mpango wa Mungu. Kilichotokea jana, ujumbe wameupata. Kwa hiyo hii ni changamoto mojawapo ambayo jana walitaka kuhujumu maandamano yetu. Lakini pamoja na hivyo, kitendo cha naibu waziri akijua kabisa kwamba tarehe 20 wananchi wa Mbeya wanataka kufikisha ujumbe kwa ofisi ya rais, na yeye anatoka ofisi ya waziri mkuu, anamsaidia rais kuhakikisha anapata taarifa za msingi zinazohusiana na wananchi wanataka nini, lakini amepuuza, aliamua kuingiza ruti kwenye msafara wa kwetu. Sasa nilizungumza asubuhi kwamba jambo alilofanya sio jema, lakini anaporudi alikutana na kila ambacho nilikuwa nakisema kwamba hiki alichofanya inaonyesha sio kiongozi aliyekuwa na busara. Angekuwa ni kiongozi mwenye busara asingefanya kile alichokifanya jana.
Lakini namshukuru Mungu, pamoja na mikakati yake bado ujumbe tumeutuma kwa serikali, na mimi naendelea kuwaambia kwamba wajifunze kila siku wanapofanya mambo yao. Mungu hanaga subira. Mungu huwa anacheza na mtu anayetania watu, na ipo siku yawezekana anayoyafanya wasije wakayafikia, kwa sababu Mungu huwa anaamua katikati unapotenda unapambana na wenzio. Kwa hiyo ziara ya hii ya naibu waziri Biteko ilikuwa ni moja pia itaka kudhoofisha maandamano haya ambayo yalikuwa yamepangwa kitaifa, akijua viongozi wa kitaifa wanakuja hapa. Level ya mwenyekiti wetu taifa ni level ya waziri mkuu. Hakupaswa kufanya haya mambo kabisa, lakini kwa sababu aliamua kufanya, ujumbe umeshafika. Lakini kuna jambo lingine ambalo lilikuwa ni hatari sana, na ili waandishi wa habari niwaambie, lakini pia niwaambie hawa wanaojiita Green Guard, hili kundi ambalo linajaribu kufanya kutaka kuendelea kupambana kwa mfumo wa Magufuli. Sasa hivi hatutakubali tufanyiwa nyuma. Kulikuwa na kundi la baadhi ya vijana wa UVCCM, na wanajua ni Green Guard, walikuwa mtaa wa Shewa, kata ya Mwakibete. Tumeenda kupambana nao, na lengo lao kubwa walijipanga toka wamemaliza kikao chao Tukuyu kwenye kambi yao, walikuwa wanataka waje washushe bendera. Na hili naomba nilizungumze, wana Mbeya wajue, tulikuwa na bendera za kutosha sana. Hatukupandisha tarehe 18, hatukupandisha tarehe 19 kwa sababu hiyo. Mnanielewa vizuri? Hatukupandisha kwa sababu hiyo. Lakini pia tuliona tupandisha asubuhi ili mradi tu wasifanye hiki wanachotaka kukifanya. Lakini walipanga kuharibu pia mikutano yetu, kuingilia ili kuleta vurugu. Kundi la kwanza lilikuwa limekaa kule juu. Ukiacha kung'oa bendera, lilikuwepo kundi la kwanza lilikuwa yole ya juu. Wakajificha pale, vijana wetu wakagundua na wakaondoa. Lakini kundi la pili, la tatu lilikuwa liko Sai hapa kwenye shule ya Uwata. Na wao lengo lao waingie kwenye mstari waweze kupenyeza. Kwa hiyo yote haya yalikuwa yanafanywa, lakini yakiwa chini ya ofisi ya mkurugenzi, na alikuwa anaratibu mambo haya kwa sababu ya timu ambayo ilikuwa imekuja kutoka makao makuu ili kuhakikisha kuvuruga maandamano haya. Kwa mimi nawashukuru sana wenzetu waliotusaidia kutupa taarifa kwa ajili ya kuhakikisha tunafanikisha jambo hili, na Mungu hatimaye amelitenda. Na natoa shukrani zangu za dhati kwa mtu yoyote aliyeweza kutoa ushauri, lakini aliyetoa taarifa kuhakikisha tunafanikisha jambo hili. Ninaamini Mungu ni mwema, tumeanza vizuri na tumeenda vizuri. Ninamshukuru Mungu kwa viongozi wangu wote wako salama, na mpaka hivi ninavyozungumza hatuna kiongozi yoyote ambaye ana tatizo lolote, na hakuna mahala ambako tumeripotiwa kwamba hata sisimizi alikufa. Kwa hiyo ninaamini tumeenda salama. Nitoe shukrani zangu sana kwa waandishi wa habari. Jana wamejitahidi pamoja na kuja huyo waziri, naibu waziri mkuu, kwa lengo la kutaka vyombo hivi vyote vihamie kwake, akiwa na ziara ya kutaka kusema anaenda kufungua miradi huko na mambo mengine, lakini tunashuhudia vyombo vya habari vilishiriki kwa ukaribu. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwashukuru sana, na Mungu awabariki, muendelee kufanya kazi ya Mungu, na asanteni sana.